Barnaba ni msanii ambaye pia mara nyingi tunamuona anaaminika kwenye makampuni kama ambavyo pia leo amepewa ubalozi, na kama unavyojua pia makampuni mengi mara nyingi huwa yanaangalia utu smart wa msanii, ndio maana anampa ubalozi.
For sure. For sure. For sure.
Labda pengine huwa unatengeneza mazingira gani ku maintain kwamba bana, mimi brand yangu endelee ku maintain na niepuke na scandals ambazo pia zinakuta baadhi ya wasanii wengi na mpaka unaaminika. Huwa una maintain vipi hii labda?
Maintenance ni kitu kigumu sana. Wasanii wengi wana graduate kutengeneza brand. To maintain the brand, it's another issue. Kwa mfano mimi I've been working on this game 20 years in a game. The good thing ukiniambia nikwambie ndacho nafurahia kwenye muziki wangu ni kuwa na permanent relationship communication. Mahusiano mazuri na watu, iwe media partners, wadau. Hiyo ndio kitu ambacho najidai na nimekuwa nikijivunia sana. Sio kuimba muziki mzuri tu. Relationship na mashabiki, wadau, medias, watu wote. Penalty na accident ndogo ndogo, a small shadows kutokea ni kawaida. Na unatakiwa kuwa tayari kupokea, ku receive as long as kama hazikuhusu.
Okay.
Na hizo zitatokea tu anytime. Unapokuwa celebrities unakuwa ni mtu wa kuwa attacked. Kuna watu wanatumia shadow yako unapotengeneza vitu vizuri, kuna watu wanatumia vitu vyako vizuri kutengeneza vibaya ili vao vizuri viende. Kwa hiyo it's something else, lakini nadhani kutambua tu position yako na kukaa kwenye kile unachokisimamia. Lakini havikwepeki, vinatokea. Lakini kama unafanya mambo mazuri, huna haja ya kujielezea, watu watakuelezea tu, sio nakufahamu. Yes.
Hapo hapo umesema penalty na accident ndogo ndogo ambazo pia zinatokea.
Accident ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida.
Speaking about story ambayo pia tumekutana nazo kwenye mitandao. Jana niliingia kwenye moja kati ya platform ya Mange Kimambi. Nikakutana na clip ambayo imemhusisha Barnaba akiwa amelala kitandani akiwa na mrembo. Nikasema Barnaba kwa sababu anaendelea kulinda brand yake, akikutana na accident kama hizi, yeye huwa anazichukuliaje? I think umetumiwa na umekutana nazo hizi story kwenye mitandao.
Nimeona kusema kweli, nikisema sijaona hakuna mtu amfahamu Mange. Everybody knows Mange. Kwa hiyo dada yetu tunajua ndio sehemu yake ya kutafuta ugali, na mimi I respect her sana, naheshimu sana namna ambavyo amechagua dunia yake. Sihitaji kujua imekuwaje, lakini as long as amepata subscription yake na wataka, it's okay. Lakini pale ukiangalia vizuri, si unapajua studio Itebo?
Na napajua kuna kitanda pale.
Si unapajua? Si unapajua?
Napajua.
Kile sio kitanda. Si nili coach mnakujaga pale la blue. Au hujaangalia vizuri?
Nimeangalia vizuri.
Na mimi ninachezea simu pale pembeni. Kwa hiyo sihitaji kuielezea hiyo story sana, lakini nadhani sio vitu ambavyo it's a big issue kuvizungumza hapa. It's a small things ambavyo mtu anatengeneza kwa namna yake na kwa masaa, it's okay. Unajua kuna watu wanaishi kwa sababu ya watu, na kuna watu wanaishi kwa sababu ya accident za watu, na kuna watu wanaishi kwa sababu ya matatizo ya watu. So it's okay, lakini kwangu it's not issue kwa sababu pia huyo mtu ambaye anazungumza sio clip ya kwanza kutokea juzi juzi kati walikuja studio na wageni kama wageni wengine wanakuja ofisini pale, lakini bahati mbaya kila mtu anakuja na dhumuni lake. Kwa hiyo it's okay.
Na uko kwenye namna hiyo ya kusema ni it's okay, ina haiathiri ndoa yako ama
Yeah. Haiathiri chochote as long as my wife, mke wangu, yani mimi nadhani ndo mmoja wa wasanii nimeoa mwanamke ambaye kikweli determined. Mimi nimeoa, si nikwambie, mimi nimeoa Feed Force.
Yote kinanuka.
Yani mimi ndo msanii ambaye nimeoa mwanamke Feed Force, mwanamke ambaye si ni kopo yule, au si wale askari wa Kimarekani wachunguza FBI. Mimi nimeoa FBI. Mwanamke wangu yuko kwenye social media, kwa kitu kinamfikia haraka sana. Mwanamke wangu yuko kwenye dunia ambayo wasichana mjini wote wanamfahamu. Kwa hiyo sasa ulimwengu unaozunguka hata nikidunduka kidogo ni haraka sana ripoti kumfikia. Kwa hiyo inaleta sometimes yeye kama mwanamke wangu lazima react na nini, lakini ukimueleza na video inajielezea. Kwa mtu ambaye hajui lazima kama wewe ulivyosema hapa ni kitanda, sio kitanda. Ni coach ofisini kwangu pale. Watu wengi wanapofahamu high table. Kwa hiyo na sipendi kuipa priority na heshimu kila mtu anachofikiria na kukiona na kuchukulia na heshimu. Sasa sina haja ya kujielezea kwenye kitu ambacho kimsingi sijafanya na si usiku, it's okay.
Unahisi Barnaba huyu binti amefanya hivi kwa sababu gani?
Sijui na no comment, siwezi kuzungumzia vitu sijui, lakini ninamfahamu na
Na unamfahamu sio?
Ulivyoiona ulimcheki?
nishamcheki ya kwanza. Ukishuka chini, kwani kuangalia ukifungua page ya Mange si iko chini huko, ushaona utaona tu yuko clip ya kwanza kwa studio anakunywa, watu wako pale na ikaendaga.
Ndio mara ya kwanza kumbe kurekodi.
Kwa sasa ni mtu ambaye kama hajaridhika na ile ya kwanza katafuta na ya pili, kwa hiyo it's okay.
Wewe unatamani kutumia sheria unapoona brand yako ina
Siwezi kutumia sheria kwenye vitu kama unajua, huna haja kujisemea sana kwenye vitu ambavyo watu wanakufahamu. Yaani Barnaba, ukisema leo Barnaba kibaka, Sina haja ya kuzungumzia hivyo vitu sana, kuvipa first priority. Nadhani leo nimekuja kwenye Tanea kama official brand ambassadors, na hayo hana haja kucritical kwa sababu sio kitu ambacho mimi kama kinavyotafsiriwa. Kwa sina haja ya watu wengi wanamfahamu bana.
Okay, kuna kipindi mlifanya kazi na Diamond kwa karibu sana. Watu wakaamini Diamond anamboost Barnaba, amemrudisha Barnaba, Barnaba anataka ule ukubwa Barnaba, na hata ulikuwa unaongea kuonesha ya kwamba kuna namna Diamond anauona ukubwa wako ambao wewe either watu wengine hawauoni.
Yeah. Yes.
So far toka mmemalizana na ile project ambayo mlikuwa mnazifanya, imekuwa kimya, hata kuonekana ukaribu tena uonekane, mpaka watu wanahisi labda wameshagombana au imekuwaje au kuna kitu kingine kimetokea.
Mimi na Diamond kwanza tuwezi kugombana. Mimi ni mmoja wa wasanii wanaheshimu protocol na heshima za wasanii wenzangu, naheshimu sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao sijawahi kuchukia hata nimpige mtu simu mara 10 hajapokea msanii mwenzangu, naheshimu sana kwa sababu najua hata taka ambayo tunakutana nazo. Diamond ni one of the big international artists ambaye nafahamu, najua yuko busy sana. Lakini namba mbili, he is my friend, very close na mimi sana. Kwa hiyo namjua akiwa tight sana. Nadhani watu hawajawahi kumuona Diamond akiwa the man is tight. Kwa hiyo huwa anaheshimu, lakini pia mimi na Diamond kuwa karibu sio lazima utuone tuna ball na tuna roll mara nyingi sana au tumepanda jeti pamoja tuko nitaball na Nasib kama kuna vitu vinahitaji tu ball muda huo. Mimi nina shughuli zangu na mitikasi yangu na mihangaiko yangu ambayo kimsingi inanihitaji. Diamond ana shughuli zake kimsingi, mimi hata nikiingia kwa muda huo nitaweza sana sana nitakuwa namuinterfere tu. Kwa hiyo ukaribu wetu upo na we are very close. Wanaosema kwamba kunaweza kuwa kuna imekwenda imerudi, wacha tuone. Lakini mimi na Diamond we are okay, na mimi na Diamond sichokifahamu ni partners wa muda mrefu sana, ni marafiki wa kitambo sana. Urafiki wangu na Diamond ni wa ukaribu sana, lakini ni mmoja wa wasanii ambao tunaheshimiana. Nadhani mimi na Nasib ni watu ambao tunaheshimiana kuliko msanii mwingine wote uliwahi kumuona. Tunaheshimiana sana sana, hata maongezi yangu mimi na Nasib ni tofauti na wasanii wengine wote unaowafahamu, na sio Diamond tu, wasanii wote unawafahamu. Ukimleta nipo kwenye mimi na Diamond tunakutana sana.
Hatuoni kwenye movement, inamaanisha
Mimi na Diamond tunakutana sana kuliko msanii yote, lakini sio watu wa pictures. Mimi na Diamond tunaweza kukutana tukakaa masaa 4, 5, 6, 7, na vikao vyetu huwa ni virefu sana. Tuna mipango mikubwa sana mimi na Nasib, na tuna mambo mengi sana sana, na usitegemee ukatuona hapa karibuni tena. Kwa hiyo mimi na Diamond ni watu ambao tuna mipango sana, lakini hatuna showing off the picture. Mimi na Nasib tunakutana mara nyingi sana, tunakaa muda mwingi sana, tunashirikiana mambo mengi ya ukaribu sana, vitu vingi tunaongea sana. Yeye ni mentor wangu kwenye biashara hii ya muziki. Mimi nimetangulia baadhi ya vitu, lakini yeye ni mentor wangu kibiashara, amenitangulia mambo mengi, strategic marketing ya biashara ya muziki. Kwenye albamu yangu iliyopita alikuwa ni executive. He's my friend, najifunza vitu vingi kupitia yeye. He's my close friend sana, rafiki yangu sana.